Kutoka Umongoliani leo pia umekuja kuishuhudia Young Africans ikitoa sare na Mamelodi, namna ambavyo wamecheza, namna ambavyo matokeo wameyapata, unadhani Young Africans wana haki ya kufurahi?
Na kugonga kifua. Kwa sababu gani? Unajua kwenye huu mchezo watu wengi walituaminisha kwamba Yanga ni underdog. Kwa hiyo Yanga amepata sare, tuingie tu kwenye mfumo wao. Yanga amepata sare mbele ya Giant Mamelodi Sundowns, tena sare ya bila bila. Yanga hajaona lango la Mamelodi, Mamelodi hajaona lango la Yanga. Ingawa Mamelodi alikuwa yuko full kikosi, full mkoba, anaenda kusuru na Yanga ambaye nyota wake watatu wa first 11 hawapo. Kiukweli wananchi wana deserve kupongezwa. Kikosi changu mimi toa wachezaji watatu pale mbele wa first 11, alafu mlete Mamelodi uone shughuli yetu.
Yaani kama ikitokea leo nyie ndo mngekuwepo mnacheza na Mamelodi,
Mama, alafu wachezaji watatu hawapo. Umchukue Chama awe hayupo, umchukue Fabrice Ngoma, sio wenye classic zile za huku. Chama na Pacome si sawa na walinganisha. Haya, umchukue Aucho na Fabrice Ngoma. Haya, beki wa kushoto mchukue Mohamed Hussein na Yao Kouassi, watoke wale. Alafu mlete Mamelodi. Tunaoga goli 10.
Lakini umemsikia Benchikha amesema kwamba wachezaji wenu nyie jana wamemwangusha.
Wachezaji yeye wana utoto mwingi, wachezaji hawako serious. Waliomwangusha ni wachezaji wawili, Inonga Baka au watatu naweza nikasema. Lakini bora hata Saido anaonyesha kupambana. Lakini Inonga Baka na Onana, mitandao ya kijamii imewaharibu wale jamaa. Yaani hizi Instagram, TikTok zimewaharibu. Wamekuwa ni watu wa kucheza na majukwaa, watu wa kucheza na live, watu wa kufuatilia mitandao ya kijamii. Inafikia moment sehemu ya kufanya maamuzi magumu wanafanya maamuzi soft. Sehemu ya kuweka mguu anategesha, sehemu ya kupiga mshuti anataka apige kevu. Vitu kama hivi vinatuchelewesha sana mpira wa Tanzania.
Lakini namna ambavyo uongozi wako unasajili kila nyakati, tumeona mnaendelea kulalamika, uongozi hawasikii malalamiko yenu ama dharau.
Uongozi unasikia na interview zetu wanaziona, sio kwamba hawazioni, wanaziona vizuri sana, na maoni tunayotoa yanafika. Sema watafanyaje? Unajua mimi nashinda kuelewa, kuna kitu pale hakiko sawa ambacho wenyewe ndo wana majibu yao sahihi. Kuna kitu ambacho wenyewe wana majibu sahihi. Sisi lawama zetu zitaenda, zitagonga mkuta, zitarudi, lakini maisha yataendelea. Kwa sababu gani? Usajili tunaofanya mimi naona sio wa mahitaji, ni wa kawaida tu. Yaani aina ya wachezaji tunaowaleta ni wa kawaida sana. Kwa sababu hata kikosi cha jana Benchikha mwenyewe ameshindwa kuwatumia kwenye first 11. Ina maana ina usajili ambao kama ni ule scouting anafanya, maana scouting anawaingiza chaka. Na kwa nini hawamwachi scouting? Huenda pia scouting anatimiza wajibu wake, analeta majina mengi wenyewe wanachagua.
Kwa hiyo hapa namna ambavyo Mwinyi Kaduguda anapewa ubaya ni sahihi wana Simba kusema
Kutoa, nisikize, Mwinyi Kaduguda ametoa maoni yake. Kutoa maoni yako sio kosa. Hii nchi tumepewa uhuru wa kuzungumza. Mtu unaongea unachojisikia, ili mradi tu usimtusi mtu, usivunje sheria ya nchi. Alichosema Kaduguda kibaya kipi? Iddi Nado katoka Ndondo. Haya, wale pale kwamba ni kweli ukiingia Ndondo unawakosa, wapo.
kina Jobe.
Wapo, ni wachezaji machachari, sio hatari, wana viwango tu vya kawaida. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tunahitaji dirisha mbili au tatu kujiandaa kuja kuitafuta nusu fainali tena.
Ndugu yako Kisugu amesema tarehe 7 pale airport Nyerere pale watu tutakwenda kuwapokea mashujaa. Mashujaa wenyewe ndo wachezaji wa Simba, wametoka kumtoa Ahali kwake, wamekwenda hatua ya nusu fainali.
Nisikilize, ushujaa wa mtu unakuja kwa sehemu mbili, kupigwa au kupiga. Unaweza kuvumilia kipigo ukawa shujaa kwamba yule kavumilia kipigo kizito, yule kweli jasiri. Na pia unaweza kuwa yule shujaa bwana akampiga mtu. Kwa hiyo kwenda kushinda kwa Ahly kwake ni aina ya matokeo ambayo mimi siyategemei kwanza. Kwa sababu ukiangalia alivyokuja huku kwetu unamwona kabisa anaamini fitna kuliko mpira wa uwanjani. Alafu sisi tunaenda kwake, haiwezi kuwa mechi rahisi. Amepata goli la ugenini. Kule ana home advantage, lolote linawezekana. Utakuwa ni mchezo mgumu, sio rahisi. Hatuwezi kujigonga kifua kwamba tunaenda kupata matokeo, ni uongo.
Nimesikia jana Kapombe kachoka, nimesikia kama Saido kachoka, kocha anamng'ang'ania, wachezaji kibao walikuwa benchi. MCHOME, kama wewe sasa hichi ambacho umekiona kweli wakina Luis walikuwa benchi, lakini Saido kachoka.
Watu wanapiga makelele atoke atoke.
Nisikilize nikwambie, kocha ni mbishi, alafu Benchikha ni mtata, hapangiwi. Makocha wengi wenye asili ya Kiarabu ni wakorofi. Benchikha ni mtata, kamchukua Sadio Kanouté kamleta namba 9, uliwahi kuona wapi hiyo? Kamchukua Chama kamleta winga. Ukiangalia aina ya goli tulilofungwa ni Chama alikabia macho kwa sababu nafasi ambayo itakiwa aikabe winga, Chama alikuwa yuko juu. Ushanielewa? Kwa sababu gani? Chama alipaswa kuja kumkaba huyu nani, Mohamed Yani. Mohamed Hussein yuko na mtu mwingine kule, yuko na Pestao. Maana kwa shoulder to shoulder. Haya, Mohamed Yani ana receive mpira yuko peke yake. Anawaza nibaki na Tau au niende huko. Cha kufanya ni nini? Akafunguka aende kule akapigwa tobo. Kwa sababu jamaa amereceive mpira anaangalia pa kupiga, umeitanua mguu kapiga tobo. Kapiga vi pasi Inonga, baadaye sasa aondoe mpira golini anataka upoze. Unajua? Nile ta Naona sasa kilichotokea, mpira unaelekea golini, Abdullah Kledi anaucheza, anamchezea mtu mkononi, jamaa anafunika ndani, chuma Koka anatufunga.
Kwani kwa mtazamo wako hao ambao wamesema wanasemekana wamechoka hawajachoka?
Wamechoka kwa sababu goli tumefungwa dakika ya 5. Kama goli tumefungwa dakika ya 5, tulikuwa tuna uwezo wa kuchomoa. Lakini kwa nini goli limefika hadi dakika ya 90? Tumecheza dakika 85 na za nyongeza tumeshindwa kuchomoa lile goli. Ina maana safu ya ushambuliaji ni ya kawaida. Ingawa tumefungwa goli dakika ya 80, tunge dakika ya 5 na limelala yo. Ina maana ni mbovu Simba kweli.
Lakini tumalizie na hili la Ahmed Ali semaji. Watu wanasema Ahmed Ali anawaingiza kwenye kingi, anawakusanya waje uwanjani, wafu wanakuja wanapokea maumivu.
Kazi yake yule ni msemaji. Hata kama mimi ningekuwa msemaji ningefanya vile vile. Mimi wajibu wangu ni kuwaita mashabiki. Haya mambo mengine tuachie wachezaji na benchi la ufundi. Ametimiza wajibu wake msemaji. Hayo mambo mengine tumwachie Benchikha na wachezaji wake. Kwa mimi nadhani hii imeisha hii. Kule Misri tukakamilishe ratiba, turudi tuendelee na ligi.
Kuna cha kuambia Mangungu, try again, bosi mwenyewe Mo. Wewe ni mwana Simba, una haki ya kutoa ushauri, pengine wanakusikia.
Wawe serious kwenye usajili, wasimame kama viongozi, wawakoromee wale wachezaji wanaoleta utoto utoto. Ikiwezekana watoke hadharani wawaambie. Yaani viongozi wetu ni wastaarabu sana, na ustaarabu wao unapelekea haya matokeo. Onana sehemu ya kupiga mshuti anaweka kevu, anakunja mguu. Yaani viwani na golikipa.
Lakini nyewe kwenye mechi ya Wydad mlisema Ronaldo yule.
Ndio hicho sasa nimekwambia, nani social network zimetuathiria wachezaji wetu, ndo hayo. Jamani, mimi niwatakie usiku mwema na nitumie fursa hii kuwasihi mashabiki wa Simba tujiandae na msimu ujao. Msimu huu umeisha.
Kwa hiyo hamuendi.
Nusu finali kwa hali kwake. Labda tusubirie miujiza.
Kisugu sasa utaenda kumpokeaje kama ambavyo mnasema si ndugu yako yule?
Kwani Kisugu anaenda Misri?
Anarudi na timu na Mashujaa.
Ana passport?
Huwezi jua.
Kisugu ana passport.
Alienda Ivory Coast yule.
Ile ni barua tu.
MCHOME, kuna mashabiki wa Simba wanakusubiri nje kule.
Ngoja nikaonane nao. Labda wana cha kuniambia.
Shukrani MCHOME.